Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, that's my husband. He's Mr. Kimani.
Huyo ni mume wangu anaitwa Mr. Kimani.
He's a pastor at Karura Chapel.
Mume wake, sorry.
Umesema nini?
Na translate direct translation. Na yeye ni mchungaji pale Karura Chapel.
And we serve together.
Na wanafanya kazi pamoja.
And we thank God for the gift. Together we are blessed with 3 children.
Na wanashukuru Mungu kwa sababu ya vipawa, na pamoja wamebarikiwa na watoto watatu.
And I thank God because you can get married to somebody who does not allow you to do what God has called you to do.
Na nashukuru Mungu kwa sababu saa zingine unaweza oleka kwa mtu ambaye hakuruhusu kufanya kile ambacho Mungu amekuita ufanye.
So he's not that kind of a man.
Kwa hivyo yeye si mtu kama huyo.
And I thank God for him.
Na nashukuru Mungu kwa ajili yake.
May God bless you.
Mungu akaweze kumbariki.
I also want to appreciate the bishop
Na pia angependa kushukuru askofu
and the wife, Mama Bishop,
na mke wake Mama Bishop
for inviting me.
kwa kuwakaribisha.
You've never heard me preach before,
Na hajaimsikia akihubiri,
but you have believed God.
lakini akaamini Mungu.
You're a man of faith.
Yeye ni mtu wa imani.
You believed without seeing.
Aliamini bila kuona.
So thank you so much, and Mom,
Kwa hivyo anashukuru sana pamoja na mama na jamii yote ya Randa.
and the whole Randa family, Shiro, David, your wife, David, and I know some sisters of Noah. God bless you so much.
Anashukuru sana haswa mke wangu, alafu Daudi na akina dada. Haswa mke wangu.
I said yesterday I came with some people. Today I've also come with some people. I came with Pastor Dago.
Leo amekuja na Pastor Dago, mpigeni makofi.
Ndio huyo.
Amen.
Mungekuwa na ile DJ system.
Kama kuwa na DJ.
In another world, he's called Hype Dago.
Oh, anaitwa Hype Dago.
He's very good at it.
Ah, good, good, good.
Huh? So I thank you for he's also married and he's a father.
Yeye pia ameoa na yeye pia ni baba.
I also came with Pastor Wallace,
Pia amekuja pamoja na Pastor Wallace
and we thank God for him.
na anashukuru Mungu kwa ajili yake.
Asante. So we can go to the Word of God.
Na kwa hivyo tunaweza enda katika neno la Mungu.
Oh, let me just say something. I saw this choir.
Yeah.
I was so happy. Do you know why? You know why?
Amefurahi sana kuona kwaya ya Kimana
Because my aunt, my mom's sister
kwa sababu ati your mom?
serves in that choir.
Oh, auntie yake ako kwa hiyo kwaya.
Last born wa my mom
Ah, anaitwa wapi? Anaitwa nani?
anaitwa Nancy Kiarie.
Na yuko hapa?
Hayuko hapa. Nilikuwa ninamtafuta tafuta hivyo sijamuona. Mnamjua?
Wanamjua Nancy.
That's my mom's sister.
Huyo ni dada ya mama yake.
So today I was asked to preach on the excellence of spiritual discipline,
Alielezwa akaweza kuhubiri kuhusiana na ubora wa nidhamu ya kiroho,
as in line with the theme of Daniel chapter 6, the spirit of excellence.
akiunganisha na mada yetu katika Daniel, mlango wa Danieli 6 mstari wa 3.
And Daniel is the one who is modeling this excellence in spiritual disciplines.
Na Daniel yeye analeta mfano wa hiyo ubora katika nidhamu za kiroho.
But even so, Jesus Christ also modeled these disciplines.
Lakini hata hivyo Yesu Kristo pia aliweza kuwa ni mfano wa hizi nidhamu.
And we mentioned some of those disciplines. There are disciplines, there are many.
Na tukataja baadhi ya hizo nidhamu na ziko nyingi sana.
And I said that disciplines are actually the mark of spiritual maturity.
Na akasema kwamba hizi nidhamu ni ishara ya ukomavu wa kiroho.
If for you to be considered a mature believer,
Ndiposa ukaweze kujulikana kama mtu ambaye amekomaa,
you must be somebody who does these disciplines.
lazima uwe ni mtu ambaye unafanyisha kazi hizi nidhamu.
They include prayer,
Zinahusiana na maombi,
they include worship,
kuabudu,
they include generosity, includes what we talked about, simplicity.
ukarimu, kile ambacho tuliongelea jana, upole na unyenyekevu.
And I thank God for the brother who said they cleared the suits.
Na nashukuru sana kwa sababu ya Reverend Otieno ambaye alipeana suti, lakini sijui ni kwa nani.
Where we come from, we say that the blessing is in the doing.
Mahali tunatoka tunasema ya kwamba baraka iko kwa kufanya.
So if you hear the word of God and you don't obey it,
Kwa hivyo ukisikia neno la Mungu na ukose kuilitii, wewe haujabarikiwa.
you are not blessed. The person who is blessed is the one who hears and does.
Yule ambaye amebarikiwa ni yule ambaye anasikia na kufanya.
So I continue to ask all of us
Na kwa hivyo naendelea kuomba kila mmoja wetu
to continue and to strive to live a life of simplicity.
tuendelee na tujitahidishe katika kuishi maisha ya upole na unyenyekevu.
To hold ourselves back so that we don't live in a life of excesses.
Tukuwe na hali ya kiasi ndiposa tusiweze kuishi maisha ambayo imejawa na vitu ambavyo hatuhitaji.
And I said I should clarify something.
Na nikasema ningependa kusahihisha jambo.
The life of simplicity
Maisha ya upole ama unyenyekevu
is not the same as the life of poverty.
hailinganishwi na maisha ya ufukara.
The life of simplicity is a life of self-control.
Maisha ya upole na unyenyekevu ni maisha ya kujinyima na kuwa na kiasi.
It's a life of self-control. So whether poor or rich or in the middle, everybody should practice a life of simplicity.
Haijalishi kama wewe ni mtajiri ama wewe ni maskini, kila mmoja wetu lazima awe na ile hali ya upole au unyenyekevu wa kiasi.
And then we talked about the discipline of service.
Na pia akaongea kuhusiana na nidhamu ya utumishi.
I don't know why my brother didn't mention that one.
Na sijui mbona mchungaji hakutaja hiyo.
I don't know whether hiyo inakukata bado. That one is not easy.
Hiyo si rahisi,
But we should continue to serve.
lakini tunafaa kuendelea katika utumishi.
And we should continue to be less so that God may increase.
Na tunafaa kuendelea kupungua ndiposa Kristo akaweze kuongezeka.
And so it's my joy this morning
Na kwa hivyo ni furaha yangu leo, asubuhi ya leo,
to introduce the third discipline
kuweza kuwaleteni nidhamu ya tatu
and how we can have an excellence in this discipline,
na jinsi ambavyo tunaweza kuwa na ubora katika nidhamu hii.
the discipline of silence and solitude.
Na nidhamu hii ni ya unyamavu na kule kutafuta nafasi wewe peke yako,
The discipline of silence and simplicity.
kujitenga, solitude and solitude.
Solitude.
Sema silence and okay.
Silence and solitude. I'm reading my notes. Silence and solitude. Thank you for that.
Nidhamu ya unyamavu na hali ya kujitenga ndiposa ukaweze ku focus kwa neno la Mungu.
How many know that we are living in a very noisy world?
Wangapi wanajua kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umejawa na makelele?
How many know that we are living in a secular world?
Wangapi wanajua tunaishi katika ulimwengu wa mambo ambayo si ya kiungu?
Secular, yeah. Secular. Everything goes.
Kila kitu inafanyika tu.
How many know that we are living in a time where people are restless?
Wangapi wanajua tunaishi katika nyakati ambazo watu hawapumziki?
And how many know that we are living in times where many are connected? Of course, the world is connected.
Wangapi wanajua kwamba tunaishi nyakati ambazo watu wengi wanaunganishwa?
You know, Kitambo, if you wanted to talk to somebody in America, if you wanted to talk to somebody in America,
Ukitaka kuongea na mtu pale Amerikani
it was such a long process.
ilikuwa ni inachukua muda mrefu.
How many remember that? It was not easy.
Wangapi wanakumbuka hiyo haikuwa rahisi?
And it was so expensive.
Na ilikuwa ni inachukua gharama nyingi.
But today, if you want to talk to somebody in California or wherever, the farthest place you can think of in the world,
Lakini leo ukitaka kuongea na mtu yeyote pale California ama popote pale, unafikiria ni ngumu?
do you think it is hard?
Je, unafikiria ni ngumu? La.
You just need to do a WhatsApp call.
Unapiga tu simu kwa WhatsApp
All you need is data.
na kile ambacho unahitaji tu ni bundles na unaweza kumfikia.
And you are connected to this person. But even in such a connected world,
Lakini hata katika ulimwengu ambao tumeunganishwa hivyo,
we live in a time where many are spiritually empty.
tunaishi nyakati ambazo watu wengi wako na utupu ndani ya kiroho.
Now there is such a deep emptiness.
Na sasa unaangalia kuna ile hali ya ukavu na hakuna jambo inaendelea.
Deep emptiness. Is okay? Yeah, deep emptiness.
Na unapata kwamba kuna utupu.
Oh, yeah. So now more than ever, we have a surge in mental health challenges.
Sahihi hata kushinda nyakati zingine zote tuko na shida ya watu ambao wako na shida ya akili, afya ya akili.
Now more than ever, you can't go over a month without hearing somebody has killed themselves.
Na sasa unaangalia huwezi enda zaidi ya mwezi mmoja unasikia kuna mtu amejiua.
They call it unaliving themselves.
Wanaita kujitoa uhai.
There is such a deep emptiness.
Kuna utupu mkubwa.
And we also live in a pluralistic world.
Na tunaishi katika ulimwengu ambao inakubali kila jambo.
So there are many religions.
Kwa hivyo kuna dakika moja tu.
Madini mingi.
Kuna dini nyingi.
There are a lot of spiritualities, religions, opinions.
Kuna mambo haya yote, mawazo mengine haya yote.
And the question that people are asking themselves today,
Na swali ambao watu wanajiuliza siku ya leo,
the question they are not asking, rather,
swali ambao hawaulizi
is whether can I believe God?
ni kama kweli naweza kuamini Mungu.
But the question people are asking is, which God should I believe in?
Na watu, kile swali ambao watu wanauliza ni Mungu mgani ambaye nafaa kumwamini.
And today I want to talk to us about a man in the Bible called Prophet Elijah.
Na leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nabii Eliya.
And I will be reading from 1 Kings chapter 19
Na nitakuwa nasoma kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19.
all the way to, I think, verse 18.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 18.
You can read perfect.
Nitasoma basi. Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Mstari wa 3, naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mstari wa 4, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamguza akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Mstari wa 8, akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake, na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waiondoe. Mungu akamtokea Eliya mlimani Horebu na akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akisimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Na akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha magano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Naye Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Mstari wa 18.
Amen.
Yes, amen.
God bless his word.
Na Mungu aibariki neno lake.
So the story in the book of 1 Kings chapter 19
Na kwa hivyo hadithi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19,
is a story about what psychologists say the depression of Elijah.
na hii ni hadithi ambayo wanasaikolojia wanasema kwamba ilikuwa ni wakati wa depression. Depression
Depression. You know, it is like he was going through
ni kama
stress.
stress. Mnajua Kiswahili kingine inaitwa stress
Or weariness, kuchoka, weariness.
ama kuchoka kwa Elia.
He was, what? Let me not use that word, that word in despondency in English. It's weariness.
Despondency bado ni weary, ni kuchoka. Ni vocabulary.
Ni vocabulary, wenye wanapenda kusoma vocabulary.
Wamesema wametafuta jina depression inaitwa unyongovu.
Unyongovu. We are learning, we are all learning.
We all learning unyongovu wa Elia.
And so what we need to understand before we get to chapter 19,
Kwa hivyo kile ambacho nafaa kuelewa kabla tufike kwa mlango wa 19,
in chapter 18,
ukiangalia mlango wa 18,
Elijah was living in a time like our time,
Elia alikuwa anaishi nyakati kama zetu,
where the gods were many.
ambapo miungu zilikuwa zimejaa.
They were competing gods.
Kulikuwa na miungu ambao wanapigana, wanashindana,
And there was spiritual confusion.
na kulikuwa na ile hali ya kutoelewana katika hali ya kiroho.
And the king of Israel was Ahab and his wife Jezebel.
Na mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahabu na mke wake Yezebeli.
And this couple was worshiping the idol Baal.
Na unaangalia hawa wawili walikuwa wanaabudu Baali.
And Elijah, the prophet of God of the time,
Na Elia nabii wa Mungu wakati huo,
he was a bold man.
yeye alikuwa ni mtu mshupavu,
And he called these prophets of Baal,
na kwa ujasiri akawaita hawa manabii wa Baali
and he wanted to challenge them at the mountain called Mount Carmel.
na akawaambia, nataka niwapatie changamoto pale katika mlima wa Mount Carmel.
And the challenge was big.
Na hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa,
The prophets were in thousands.
na hawa manabii walikuwa katika maelfu, na watu walikuwa katika maelfu.
The people were in thousands. And it was on this mountain
Na ni kwa mlima huu
that there was such a dramatic power of God that came from heaven in the form of fire.
na tukaona ya kwamba kulikuwa na nguvu za Bwana ambazo zilidhihirika kupitia kwa moto,
Because Prophet Baal could not bring down the fire.
kwa sababu huyu nabii wa Baal,
No, the god Baal could not bring down the fire.
Mungu wa Baali angeweza kushusha moto,
But the prophet of God, Elijah,
lakini huyu nabii wa Mungu Elia,
he was able to pray.
na yeye aliweza kuomba,
And the God of Israel, that is Yahweh,
na Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahweh akatuma moto kutoka mbinguni.
sent fire from heaven. And the Bible says that the people fell on their faces
Na Biblia inasema kwamba watu wakaanguka wakitazama chini na wakalia
and they cried that the Lord, he is God.
ya kwamba Mungu ni Bwana.
And it was a season of victory for Elijah.
Na ilikuwa ni msimu wa ushindi kwa Elia.
It was a spectacle.
Ilikuwa ni kitu haijaionekana.
It was miracles.
Hiyo ilikuwa ni miujiza.
But immediately after,
Lakini baada tu,
you know what shocked me?
unajua kile ambacho kilinishtua,
After doing all that,
baada ya kufanya mambo haya yote,
and even them saying that this God of Elijah is God,
na hata baada ya hao kusema kwamba huyu Mungu wa Elia ni Mungu,
nobody converted.
hakuna hata mtu mmoja ambaye aligeuka akaanza kumwabudu Mungu.
Have you ever noticed that?
Je, ushaiona hiyo?
There is nowhere where it says the prophets of Baal said, now going forward, we shall worship your God.
Hakuna mahali ambapo manabii wa Baali walisema sasa kuendelea mbele tutaanza kuabudu Mungu wenyu.
Even though they acknowledge that the God of Elijah is God.
Hata kama walitambua ya kwamba Mungu wa Elia ni Mungu.
On the contrary,
Lakini ukiangalia kinyume ya hayo, Yezebeli,
Jezebel now said she was breathing fire.
huyo Yezebeli alikuwa sasa amewaka moto.
You know me, I was thinking, if me, I was Jezebel,
Na mimi nilikuwa nawaza kama ningekuwa Yezebeli,
I would say, call that man here.
Ningesema mwite huyo jamaa
Introduce me to that God.
ukaweze kunijulisha kwa huyo Mungu.
But instead of Jezebel getting to that place,
Lakini badala ya Yezebeli kufika mahali hapo,
she says
akasema
that I must kill this man.
lazima nimuue huyu mtu.
And in fact, there is a word I'm trying to remember what she said. There was exact word said, this, if you can find it, this, she says, let me be cast if by tomorrow I don't, she was saying, yani alikuwa anasema, I swear, I will finish you.
Akasema ya kwamba mimi ninaapa ya kwamba nitakumaliza, na kama sitakumaliza basi mimi sifai kukua tena.
I began by saying that Elijah was a bold man.
Nilianza na kusema ya kwamba Eliya alikuwa ni mtu wa ujasiri,
But immediately Jezebel said, I will kill you.
lakini mara tu Yezebeli akasema nitakuua,
The Bible says that Elijah was gripped with fear.
Biblia inasema kwamba Eliya alishikwa na hofu.
How did this bold prophet
Je, ilifanyikaje ya kwamba huyu nabii ambaye alikuwa mjasiri mno
immediately turned and became a fearful man?
akabadilika akawa ni mtu wa hofu?
And the Bible says that he ran into the wilderness.
Na Biblia inasema kwamba akakimbia jangwani.
And that prophet who once called fire,
Na huyo nabii ambaye hapo awali alikuwa ameita moto,
now he was telling God, take my life.
sasa anaambia Mungu, ichukue Baba.
Allow me to, before we go on, to define the discipline of silence and solitude.
Mniruhusu nikaweze kuelezea hiyo nidhamu ya unyamavu ni nini.
It is the intentional
Hiyo ni kumaanisha
withdrawal.
ni maliza tu yote alafu nitakujibu.
It is the intentional withdrawal from noise, from people, and activity to be alone with God.
Ni kule kumaanisha kujitoa ama kujitenga kutokana na watu ama makelele, ndiposa ukaweze kuwa na wakati murwa na Mungu.
It is not necessarily to escape,
Haimaanishi ya kwamba unahepa,
but you're actually intentionally going to seek the Lord and withdrawing from the people and the noise and the activities of the world today.
lakini kwa kumaanisha unaamua kujitenga kutokana na makelele na watu, ndiposa ukaweze kukuwa na wakati mzuri na Mungu.
In silence,
Katika unyamavu
we stop speaking
tunawacha kuongea
and now we listen.
na sasa tunasikiza.
And in solitude,
Na katika kule kujitenga
we go to a place where God can restore and reshape our souls.
tunaenda mahali ambapo Mungu anaweza kurejesha na kutuumba tena.
And so when Elijah is running into the wilderness,
Kwa hivyo wakati Eliya anakimbia pale jangwani,
he left even his servant behind,
aliacha mpaka hata mjakazi wake,
and he's journeying alone.
na anatembea peke yake.
And that begins a journey for him of solitude.
Na hiyo inaanza safari ya kujitenga.
Now he's moving away from the noise of Jezebel.
Sasa anahepa hiyo makelele ya Yezebeli,
He's moving away from the threat and the people, the way they, and can imagine there was village news, the gutter press.
na anajitenga kutokana na ile habari ya kijiji.
He's also running away from the adrenaline of ministry.
Na pia anajitenga ndiposa asiende ajiepushe na hiyo kufanya huduma kila saa pasipo kutulia.
Remember, this is a man who has seen so much.
Kumbuka, huyu ni mtu ambaye ameona mambo mengi,
He has seen fire from heaven.
ameona moto kutoka mbinguni.
And as I was reading, I discovered this fire was serious.
Na wakati alikuwa anasoma aligundua ya kwamba hii moto ilikuwa ni ya kumaanisha, ilikuwa ni moto ya kuogofya.
Our fire, moto zetu, huwa zinachoma makaratasi na mbao. That fire, the Bible says,
Hiyo moto Biblia inasema
it consumed stones and rocks.
ilichoma miamba, moto ambaye inachoma miamba.
Ushaiona moto kama hiyo? So he had seen it.
Na kwa hivyo aliona kila kitu.
This was not fire like any other fire.
Hii haikuwa ni moto kama ile ingine ya kawaida.
But Elijah runs away from that energy
Na Eliya anatoka kwa hiyo energy ama hiyo hali,
and high adrenaline of ministry.
amefika mahali pa juu sana katika huduma,
And he's also running away from conflict.
lakini pia anatoroka asikuwe katika hali ya kuvutana.
And now it is Elijah and God.
Na sasa ni Eliya na Mungu.
And God allowed his exhaustion
Na Mungu akakubalisha kuchoka kwake
his fear, his frustration,
na uoga wake na kule kusikitika kwake,
to create a space of silence for this man.
ndiposa akaweze kuleta hali ya unyamavu kwa ajili ya huyu mtumishi wake.
And I said, isn't this what God does for us?
Na yeye anasema kwamba je, si hivi ndivyo ambavyo Mungu anafanya kwetu sisi sote?
I don't know about you, but have you ever run? I don't know whether that's the right thing. You ran and you ran. You're filled with fear. You are frustrated. You are exhausted. You are tired.
Sijui kuhusu wewe, lakini je, ushafika mahali ambapo umekimbia na umechoka na unasikia ni kama umesikitika?
Anyone who has ever been there?
Je, kuna yeyote ambaye ameshafika mahali pale?
I want to tell us this morning
Ningependa kueleza asubuhi ya leo
that many times God allows us to get to that place
ya kwamba mara nyingi Mungu huturuhusu tufike mahali hapo
so that he can get our attention.
ndiposa akaweze kupata attention yetu.
Attention, eh? He can get our attention.
Akaweze kupata nia zetu.
God is not punishing you,
Mungu hatutesi,
but he wants to heal.
lakini anataka kutuponya.
And that brings me to my first point,
Na hiyo inaleta katika point yangu ya kwanza
that God will always use silence, will many times use silence
ya kwamba Mungu mara nyingi anatumia unyamavu
to heal our exhaustion.
ndiposa akaweze kuponya kule kuchoka kwetu.
That's how, unajua anakuacha ukimbie. Kuna advertisement zamani tukiwa wadogo ya Energizer battery, alafu kulikuwa na tu batteries twingine hapo. Unakimbia, unakimbizana na maisha.
Unaanguka.
Alafu ukianguka, where now God meets with.
Hapo ndipo Mungu anakutana na wewe.
And in silence and solitude,
Na katika unyamavu na kule kujitenga,
it is the furnace, moto of transformation.
hiyo ndo moto, ndo moto ya mabadiliko.
That is what God uses now to start shifting and changing and molding and giving you rest and giving you peace and ministering to you.
Hiyo ndo Mungu anatumia ndiposa akaweze kupatia unyamavu upole na akaweze kuanza kuhudumia.
At the broom tree, the Bible says at the broom tree,
Na Biblia inasema katika hiyo mti,
in verse 4, the Bible says Elijah collapsed.
inasema pale katika mstari wa 4 ya kwamba wakati Eliya alifika pale kwa ile mti wa mretemu alianguka.
And he said, it's enough.
Na akasema roho yake, akasema yatosha.
I want to take my life.
Akasema Bwana uiondoe roho yangu.
In that place of despair,
Na mahali hapo pa kuvunjika moyo,
God did not rebuke him,
Mungu hakumkemea,
but he shows up with care.
lakini akaonekana na akadhihirika, akakuja akamwonyesha upendo.
Three things the Lord did to Elijah.
Mambo matatu ambayo Mungu alifanyia Eliya.
The first thing he did is do what?
Jambo la kwanza alimfanyia ni nini? Nani anajua?
Sasa hata venye hamjui ndio sitasonga.
Kwa sababu, yani, hamkuwa makini.
Eh? Pastor Dago ameshika.
Mchungaji ameshika.
He fed him.
Alimlisha.
God baked him a cake
Mungu alimtengenezea keki
and water.
na maji,
He nourished his soul.
akaweza kumuhuisha tena nafsi yake.
The second thing he did,
Jambo la pili ambalo Mungu alifanyia Eliya ni nini? Alimlisha tena.
actually you're right, but yeah, he fed him twice. He fed him twice. You're right. Eh? And he did something. He touched him.
Alimguza.
He touched him.
Hii sermon kama kima kona leakage.
Are you
Alimguza.
money? He touched him.
Alimguza.
So, Christians,
Unajua Wakristo,
kama wangekutana na Eliya hiyo wakati, kama Mkristo ametoka kanisa akutane na Eliya amecollapse, angeanza na kumuuliza, hey Eliya, kwa nini umecollapse hivi? Uko sure? When was the last time ulifunga na kuomba?
Ni mara ngapi ya mwisho ulifunga na kuomba wakati gani wa mwisho?
Ama uanze kumuuliza, ni dhambi gani kwa maisha yako inajidhihirisha mpaka sasa Mungu amefanya ukaisha kama nabii?
Christians, we have solutions. Eh?
Unajua sisi kama Wakristo tuko na masuluhisho.
Somebody else would have said, have you pleaded the blood?
Na je, wengine wangesema pengine umekiri damu ya Yesu.
I did the third thing the Lord,
Unajua jambo la tatu ambalo Mungu alifanya, alimlisha, akamguza, na ya tatu kile ambacho alifanya, alimruhusu alale.
I fed him, he touched him. The other third thing he did, he let him sleep. And the care of our Father.
Tunaona jinsi ambavyo anamshughulikia kwa upole.
Sometimes in our exhaustion,
Saa zingine katika uchovu wetu
we don't need to a lecture.
pengine hatuhitaji kusomewa.
I don't need to ask you, Mario, enda ufunge na uombe.
Saa zingine hatuhitaji kuambiwa tuende tufunge na kuomba.
You don't need sometimes a prayer, a deep prayer.
Saa zingine hauhitaji maombi ya kina.
Or you don't even sometimes need a sermon.
Saa zingine hata si pengine hauhitaji hata ujumbe.
Some of us, all they need is to sleep.
Wengine wetu kile ambacho tunahitaji ni kulala tu, kupumzika.
Some of us, I wanted to say, I was like, do I give this example or will it look like I'm nini?
Alikuwa anataka kupeana mfano lakini ajui itasikika aje.
But allow me just to use it because I know some of us can do it.
Lakini umruhusu tu aitumie.
Some of you just need to walk by the beach.
Wengine wenyu mnahitaji tu kutembea pale kwenye beach.
Majenzi wako semeni, clock it. You just need to.
Unahitaji tu kutembea.
By the way, let me tell you, nowadays Mombasa is not as expensive as Kitambo.
Siku hizi Mombasa si haina bei ya juu, gharama ya juu.
There are expensive places, of course.
Kuna mahali ambapo yana gharama sana.
But with the Airbnbs nowadays,
Sasa kwa sababu kuna hizo Airbnbs, unaweza pata mahali tu na uende,
you can get a place and go and you just walk. Hiyo maji ni bure. Nobody charges you.
hiyo maji haulipishwi, unatembea tu pale kwenye beach. Hiyo ni kama
Unaona watu wa kanisa hawawezi sema amen kitu kama hiyo because you are thinking it is unspiritual.
kazi utafanya saa ngapi? Hiyo ndio swali.
Unaona watu wa Kristo wanapenda kwenda Katoloni. But wacha nikwambie, paka beach ni ya Mungu.
Hata hiyo beach imeumbwa na Mungu.
You can hear God there.
Hata hapo unaweza sikia Mungu.
Ati Katoloni, wewe Mario wewe. Some of you, all you need is a good meal.
Saa zingine kile ambacho mnahitaji tu ni chakula kizuri.
A good meal.
Amina.
Yani yenyewe hata Mungu ameona from January mpaka saa hii hujakula vizuri.
Hujakula vizuri, Mungu anaona.
All you need is a good meal like the one your sister is making. A good meal. A good meal.
Kuna chakula kama ile tutakula sote mahali hapa wakati wa mchana.
Some of us, all we need
Wengine wetu kile ambacho tunahitaji ni kukumbatiwa.
is a hug. God touched Elijah.
Mungu alimguza Eliya.
Also, let me give this example because Christians are so Christians.
Wacha nipeane mfano huu pia kwa sababu Wakristo ni Wakristo sana.
Some of you just need to go and put good music.
Wengine wenyu mnafaa kuenda mweke muziki mzuri ya Mungu, ya Mungu.
Ya Mungu, eh? And break and dance.
Gospel. Na uweze kukatika kidogo.
And in that solitude of Elijah,
Na katika hiyo hali ya kujitenga kwa Eliya,
God treats this man.
Mungu anamponya huyu mtu, anamtibu, anamtibu.
Anamtibu. Treating. God could have said, arise and get strength.
Na Mungu akamwambia amka na upate nguvu.
That is now what you are saying. He could have just healed him and go.
Mungu angeweza tu kumponya na aende.
But God starts to do handiwork.
Na Mungu akaanza kufanya kazi kwa mkono wa kumtibu.
He starts to cook for him. The angel of the Lord starts to cook for him.
Malaika wa Mungu anaanza kumpikia chakula.
And then he listens to him.
Alafu anamsikiza.
Anamsikiza. Can you imagine? He's listening to this man and begins a conversation with him and asks him, what are you doing here?
Anamsikiza. Alafu anamsikiza huyu mtu. Na anaanza mazungumzo na yeye, anamuuliza unafanya nini hapa?
We all know that that's a rhetorical question.
Tunajua hiyo ni swali ambayo haihitaji jibu.
Because God knows exactly what Elijah is doing here.
Kwa sababu Mungu anajua kile ambacho Eliya anafanya hapo.
But he's beginning a conversation with him.
Lakini anaanza mazungumzo naye.
He's beginning a journey of transformation in this man's life.
Anaanza safari ya kumbadilisha katika maisha yake.
Let's be discerning sometimes when we see people who are tired.
Wacha tuweze kuwa na ile hali ya kupambanua tunapoona watu wamechoka.
Let's not be in a hurry to fast for them.
Wacha tusiwe na haraka ya kufunga na kuwaombea.
Sometimes go and hug them.
Saa zingine tu enda na uwakumbatie.
Let me say, like some people who say, I decree and declare
Wacha niseme kama wengine ambao wanasema ninatangaza
a spirit of hugging.
ya kwamba roho ya kumbatia,
Hug people in the house of the Lord.
uwakumbatie wale ambao wanaweza kukumbatiwa,
Listen to each other in the house of the Lord.
na ukaweze kusikizana ndani ya nyumba ya Mungu,
Because you are the hands and the feet that God is using in the world today.
kwa sababu nyinyi ndo mikono na miguu ambayo Mungu anatumia katika nyumba ya Bwana leo.
You are the ambassadors of Jesus Christ in a needy world.
Nyinyi ndo mabalozi wa Yesu Kristo katika ulimwengu ambao unahitaji.
You are the ones to turn to the right and to the left
Ni nyinyi mnafaa kugeuka katika upande wa kushoto na kulia na kutazama jirani wako na kuuliza,
and look at your neighbor and ask yourself, does this person need a good meal?
je, huyu mtu anahitaji chakula kizuri?
Turn to your neighbor right now, ask them.
Hebu mgeukie jirani yako sasa hivi muulize, unahitaji kakuku, kasamaki?
Muulize, unahitaji kakuku?
Chakula gani hiyo kizuri? Bata.
I tell you, that person doesn't need another Bible study group.
Hiyo ndio kitu ambacho nilifanya katika
That person doesn't need another Bible study group
huyo mtu hahitaji kwenda katika chuo cha Biblia tena
or a Bible group, a fellowship.
ama ushirika wa Biblia.
All they need is to be listened to.
Kile ambacho anahitaji ni kusikizwa.
Let's listen to one another.
Wacha tusikize moja kwa mwingine.
Yesterday we talked about service.
Jana tuliongea kuhusu utumishi.
You can serve by listening.
Unaweza tumika kwa kusikiza.
Peleka mtu kwa kibanda. Muongee, mkule mandazi na chai na muongee. That is called treatment.
Hiyo inaitwa matibabu.
And that's what the Lord did with Elijah.
Na hiyo ndio kile ambacho Mungu alifanya na Eliya.
He was strengthened. The Bible says after he ate the Lord's cake,
Na Biblia inasema kwamba baada ya kukula ile keki ya Mungu
he journeyed
alitembea.
for 40 days
Alikuwa na safari ya siku 40 na usiku 40.
and 40 nights. The Lord recharged him.
Mungu alimtia moto tena.
And what I loved about Elijah in this story,
Na kile ambacho napendezwa na Eliya katika hadithi hii,
he went to Mount Horeb.
yeye alienda katika hiyo mlima ya Horebu.
Elijah was on a journey.
Eliya alikuwa katika safari.
Now maybe you are thinking Mount Horeb, Mount Carmel, whatever. He was in Mount Carmel with the prophets.
Alikuwa pale katika mlima wa Karmeli na manabii.
But let me tell you something about Mount Horeb.
Lakini wacha niambie kitu kuhusiana na hii mlima wa Horebu.
Nani anajua Mount Horeb?
Nani anajua mlima wa Horebu?
Now let me tell you what the lady at the back there,
Kuna dada pale anajua.
interpreter.
Aha, yule mkalimani.
Mount Horeb,
Huyu mlima wa Horebu
it is the same mountain
ni mlima ule ule kama mlima wa Sinai.
as Mount Sinai. It is called by the Israelites
Inaitwa na wana wa Israeli
as the mountain of God.
kama mlima wa Bwana.
Let me remind you about this mountain.
Wacha niwakumbusheni kuhusiana na huu mlima.
This is the mountain where Moses saw a burning bush.
Huu ndo mlima ambao Musa aliona kichaka inateketea.
It was the place where Moses encountered God first.
Ni mahali ambapo Musa alikutana na Mungu mara ya kwanza.
It is also the same mountain where the Lord gave Moses the law.
Na ni katika mlima huu ambapo ni hapa ndipo Mungu alipatia Musa sheria.
And it is also the same mountain when Moses was up there, he said he wanted to see the Lord.
Na mlima huu bado, wakati Musa alikuwa pale juu, akasema angependa kumuona Mungu.
And the Lord took him at the cleft of the rock.
Na Mungu akampeleka pale kando na mwamba mkubwa,
And he told him to look this way, to behind.
na akamwambia geuka.
And the Bible says that the Lord passed by him.
Na Biblia inasema kwamba Mungu akapita juu yake.
In this mountain, it is where God had met his servants before.
Na hapa katika mlima huu ni mahali ambapo Mungu alikuwa amekutana na watumishi wake hapo awali.
And in this mountain that Elijah went to, this man knows that this place is, God has met people before.
Na Eliya anajua kwamba katika mlima huu Mungu amekutana na watu hapo awali.
And I tell you that the Lord came again.
Na nakwambia kwamba Mungu alikuja tena.
And he came to him, the Bible says, not as a mighty wind,
Na Biblia inasema kwamba alikuja kwake si kama upepo mkuu, Na si kama upasuaji wa ardhi, tetemeko.
not as an earthquake, Mtetemeko wa ardhi. Hiyo hata bila jua Noah.
Tetemeko wa ardhi.
Mtetemeko wa ardhi.
99 out of 100 we.
99 out of 100. And he doesn't come to him also
Na pia amwendei pia hamtokelezei kama moto.
as fire. Wacha ni clarify kitu hapa.
Right.
Nimesikia mara mingi watu wakisema that Mungu anaongeanga in whispers. Please note that that is not what this passage of scripture is trying to say.
Tafadhali jua kwamba Mungu hanongenezei watu.
I want to tell us that God speaks through earthquakes.
Na ningependa kuambia kwamba Mungu huzungumza kupitia kwa mtetemeko wa ardhi.
He spoke to Moses in an earthquake.
Alizungumzia Musa kupitia kwa mtetemeko wa ardhi.
I want to say to us that many times God spoke to people as fire.
Na ningependa kuambia kwamba mara nyingi Mungu alizungumzia watu kama moto.
He spoke to Moses as a burning bush.
Aliongeleza Musa kupitia kwa kichaka ambayo imechomeka.
He was walking with the children of Israel as the fire by day.
Alikuwa anatembea mbele ya wana wa Israeli kama moto usiku.
No, the fire by night. And he also walks. He comes sometimes as wind.
Na pia mara nyingi anakuja kama upepo.
How did he come out to Job?
Je, alijidhihirisha aje kwa Ayubu?
The Bible says he came as a wild wind.
Biblia inasema alikuja kama upepo mkuu, kisulisuli.
But in the case of Elijah,
Na tunaona katika Eliya
God is emotionally intelligent.
ya kwamba Mungu anatumia hisia.
He realizes that this man cannot handle an earthquake.
Anayegundua kwamba huyu jamaa hawezi kubeba ama kustahimili tetemeko la ardhi.
He cannot withhold another drama.
Yeye hawezi kustahimili tena upepo mwingine mkubwa.
And he comes in his weariness as a still small voice.
Na anakuja wakati Eliya amekuwa amechoka sana, anakuja kama sauti ndogo.
God knows how to minister to each and every person here.
Mungu anajua jinsi ya kuhudumia kila mmoja wetu hapa.
God can treat you.
Mungu anaweza kutibu.
God can treat my heart in a way that I understand.
Mungu anaweza tibu moyo wangu kwa njia ambayo naweza kuelewa.
And how he will treat me is not the same way he will treat you.
Na jinsi ambavyo atanitibu si jinsi ambavyo atakutibu wewe.
But because this prophet is weary and weak,
Lakini kwa sababu huyu nabii amechoka,
he comes in a gentler way.
anakuja kwa njia ya upole.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
And God comes in a stillness.
Na Mungu anakuja kwa upole na utulivu.
And the Bible says that Elijah wrapped his face in his cloak. Yani alijifunika, alichukua nguo yake akajifunika, alafu akaabudu in that moment na akasikiza Mungu. That's what he gave reverence as a sign. He covered himself as a sign of reverence and he listened to God.
Na akasikiza Mungu.
So God got Elijah's attention.
Na kwa hivyo Mungu akaweza kupata attention ya Elisha. Mtafute jina.
And then when the Lord ministered to his weary soul in solitude and in silence,
Na wakati Mungu alimhudumia katika upole na katika kule kujitenga kwake,
he did the third and the final thing.
alifanya jambo la tatu na la mwisho.
He restores and recommissions this man.
Anamrejesha na anampatia tume nyingine.
Yaani Mungu anamwambia, sasa hii nimekuministaria, sasa ninakuambia, you are still my prophet. And anamwambia, enda, enda. And he gives him an assignment again.
Anampatia kazi tena ya kufanya.
A fresh instruction.
Anampatia maelezo mapya.
And he says, go to Syria, I guess, and appoint Hazael as king.
Anamwambia enda pale Syria na ukaweze kumfanya Hazaeli awe mfalme.
And he says, go to Israel and appoint Jehu as king.
Na anamwambia enda pale Israeli na ukaweze kufanya Yehu awe mfalme.
And he says, go and look for a man called Elisha.
Na anamwambia enda utafute mtu ambaye anaitwa Elisha na yeye ataweza kusaidia.
He will support you. He's given high level assignment.
Anapatiwa kazi ya hali ya juu.
And also he reminds him, hiyo kitu unafikiria hiyo ati uko peke yako hapa ati oh umesahaulika, si ukweli.
Na pia anamkumbusha.
Anamwambia, by the way, you are not alone. Niko na 7,000 prophets somewhere.
Aha, Mungu ameweka manabii 7,000 mahali.
And so in that silence and solitude, there is treatment,
Na katika unyamavu na kujitenga kuna matibabu,
but there is also a renewal and a recommissioning.
lakini pia kuna kufanywa upya na kupatiwa tume tena.
Let me tell you, people of God,
Wacha niwaeleze watumishi wa Mungu,
when we withdraw from the noisy world,
wakati tunajitenga kutokana na ulimwengu wa makelele,
when we withdraw from activities,
wakati tunajitenga kutokana na hali mbalimbali,
when we withdraw from people,
tunapojitenga kutokana na watu,
we shall receive that which Elijah also received.
tutapokea kile ambacho Eliya alipokea.
We shall not be empty.
Hatutakuwa na utupu,
We shall be restored.
tutahuishwa tena.
Some of us are not withdrawing. That's why you are burdened.
Wengine wetu hatujitengi, ndiposa tumejawa na mizigo mingi sana.
Some of you don't understand what your calling is anymore.
Wengine wetu hatuelewi tena mwito wetu ni nini tena.
You need to withdraw so that you can encounter God's treatment and renewal.
Unahitaji kujitenga ndiposa ukaweze kupatana na matibabu ya Mungu na kufanywa upya tena.
Some of you hamuoni mambo vizuri, you don't have clear perspective.
Wengine wetu hatuangalii mambo, mtazamo wetu umeharibika.
We are doing things as a routine.
Tunafanya tu vitu kama kawaida.
I want to challenge us
Ningependa kuwapatia changamoto ya kwamba tukaweze kujitenga, ya kwamba tumaanishe katika hali ya kujitenga.
that we retreat, that we intentionally retreat. Let people look for you and they don't know where you are.
Wacha watu wakutafute na wakose kupata.
Some of you are too available.
Wengine wetu tunapatikana sana.
Mtu akigeuka hivi anakuona. Mtu akigeuka hivi anakuona. You are busy.
Wewe unashughulika sana, lakini katika hiyo hali ya kuhangaika
But that busyness is exhausting your soul.
inafanya moyo na nafsi yako ikaweze kuchoka.
You are not encountering God.
Haukutani na Mungu, hausikizi Mungu, hauna mtazamo sawa, hauna nguvu tena.
You are not hearing God. You have no perspective. You have no energy. You know, there are people who are shells of themselves.
Unajua kuna watu si hao tena vile walivyokuwa hapo awali.
Yani, you see somebody looking very beautiful and handsome.
Unaona mtu ambaye anapendeza sana kwa umbo, lakini ndani
But inside, they are dry.
wamekauka,
They have no communion.
hawana ushirika tena, hawana ushirika,
They have no fellowship. They have no joy of the Lord.
hawana furaha ya Mungu na Bwana.
They don't even discern anything.
Hao hawapambanui chochote,
They don't hear God.
hawamsikizi Bwana.
It is even sad or sadder
Na ni ya kusikitisha zaidi, na ya kusikitisha zaidi
if that person is a minister
kama huyo mtu ni mtumishi wa aina yoyote na kiwango yoyote.
of any level. Whether you're a singist, I don't know whether there is a word like that, like you guys, beautiful guys.
Hatujui kama kuna watu wa waimbi hawa waimbi.
Whether you are a usher,
Hata kama wewe ni shemanzi,
even if you're a treasurer, even if you serve in whichever way as a minister,
hata kama wewe ni mweka hazina, ukitumika kwa hali yoyote kama mtumishi,
it is catastrophic.
hii ni ya kusitua na kuharibu na catastrophic, yani
If catastrophic, yeah.
catastrophic. Ni cha kushangaza mno.
And some of us, we are dead men walking.
Butwa. Na wengine wetu ni watu ambao wamekufa lakini bado tunatembea.
Dead man walking. Dead woman walking.
Wanawake wamekufa lakini wanatembea, wanaume wamekufa lakini wanatembea.
You see, the Bible says that the gift of God is without repentance.
Unaona Biblia inasema ya kwamba kipawa ya Bwana huja bila majuto.
So it is possible for you to serve God with a gift because the God has given it to you.
Kwa hivyo inawezekana ukaweze kutumikia Mungu na kipawa kwa sababu Mungu amekupa hiyo kipawa.
It is possible for people to experience God through you.
Ni inawezekana kwamba watu wakaweze kukutana na Mungu kupitia wewe.
But when you go home,
Lakini unaporejea nyumbani
you don't even know where you left the Lord.
haujui hata ni wapi uliacha Mungu.
You don't even know who the Lord is anymore.
Hata haumjui huyu Mungu tena ni nani.
Lessons for us today
Basi tuko na mafunzo kwetu sisi leo
that God is inviting us
ya kwamba Mungu anatualika
into places of silence and solitude.
tuende mahali pa unyamavu na kujitenga.
I urge you to be doing this every day If you can.
Na waomba tafadhali ukawe na wakati wa kufanya hivi kila siku kama unaweza.
And it doesn't have to be a long time.
Na haimaanishi lazima ichukue muda mrefu.
It can be 10 minutes.
Inaweza kuwa ni muda kama dakika 10.
In your business,
Katika hali ya shughuli yako, enda mahali.
go somewhere. In your house, go somewhere.
Katika nyumba yako, enda mahali, na kwa muda wa dakika 10.
And for 10 minutes. Are we together? Nimesema?
Amesema dakika ngapi? Dakika 10.
This is how you do it. Can I show you how you do it?
Hivi ndivyo tunafanya.
You open your Bible.
Unafungua Biblia yako,
You read a chapter.
unasoma fungu, unaifunga.
You close it. Don't be in a hurry to rabashaika.
Usikuwe na haraka ya kuenda katika ndimi.
You listen.
Unasikiza.
The Bible says, for example, Psalm 23,
Biblia inasema katika Zaburi 23
the Lord is my shepherd.
ya kwamba Bwana ni
Are we together? I see we are getting distracted.
mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall not want. He makes me lie down in pastures green.
Unilaza penye majani mabichi, yeye huisha nafsi yangu.
He comforts my soul. Unasikiza? Unasoma hivyo.
Unasoma.
Then unafunga Bible kidogo ama unaiacha tu open. You don't even have to close it, by the way. Then you ask, the Lord is my shepherd.
Sema Bwana ni mchungaji wangu.
So, kwa maisha yangu, nimekubali.
Na kwa hivyo unajiuliza,
That is meditation.
unaanza sasa kufanya ile,
Is the Lord my shepherd?
je, Mungu ni mchungaji wangu?
Have I allowed the Lord to shepherd me?
Je, nimekubalisha Mungu akaweze kunifanya, akaweze kunichunga?
Where is he shepherding me?
Na ni wapi ananichunga?
You listen.
Unaanza kusikiza.
That is silence.
Na hiyo ni unyamavu.
You just keep quiet. By the way, keep quiet.
Ni vyema kunyamaza.
Sometimes we are in a hurry to say, Father God.
Mara nyingi tunakuwa na uwepesi wa kusema Mungu Baba, unaanza kukimbia na kutembea hapa na pale.
Listen.
Tulia na unyamaze na usikize.
Listening is an art.
Na hiyo kusikiza ni hali mzuri.
I have never
Na yeye hajawahi
had anybody who listened to the Lord.
kusikia mtu yoyote ambaye alimsikia Mungu
Alikuwa anamsikiliza Mungu and did not hear him.
hakumsikiza.
Because in his word he says
Kwa sababu katika neno lake anasema
that the Lord is attentive to the prayers of the righteous.
ya kwamba Mungu yeye hutega masikio kwa maombi ya wenye haki.
Anakuanga hivi.
Anatega masikio.
Listens.
Yeye husikiza.
And if you call, the Bible says, if you draw near to me,
Na Biblia inasema kama utanisogea,
Isaiah 54, if you draw near to me, I will draw near to you.
Isaya 54, kama utanisogea basi nami nitakusogea.
And you call on my name,
Na utakapoliita jina langu
and I will show you great.
nitakuonyesha mambo makuu.
It's the drawing,
Ni kule kusongea, ni kule kusikiza.
listening. So when you do that, you've opened your Bible and you've listened.
Kwa hivyo unapofanya hivyo, unafungua maandiko na unasikiza, utasikia Mungu.
You will hear the Lord. Didn't the Elijah hear the Lord?
Je, Eliya alisikia Mungu? Ndio.
The second thing I want to free the people of God by the Holy Spirit, of course,
Na kile cha pili ambayo ningependa, funzo ya pili ambayo ningependa kufungua watumishi wa Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu,
is to tell Christians that rest is spiritual.
ni kuambia Wakristo ya kwamba pumziko ni ya kiroho. Kule kupumzika ni kiroho.
Mnanisikiza? There is no problem
Hakuna shida
if you laid on your bed
kama unalala kwa kitanda yako,
na hufanyi kitu yoyote.
na hufanyi kitu yoyote.
It is spiritual.
Hiyo ni kiroho.
It is spiritual for you to go somewhere
Ni ya kiroho kwako wewe kwenda mahali
and just rest.
na kupumzika.
Imagine it is spiritual.
Hiyo ni ya kiroho. Nashangaza, lakini ni kiroho.
Unajua the gospel we received ni kumtumikia Bwana.
Unajua ile injili tulipokea ni ya kumtumikia Bwana pasipo kukoma.
Na wengine wetu tumejua kumtumikia Bwana saa 10 kanisani, asubuhi kanisani, ni kufanya, ni kufanya, ni kufanya, ni kufanya. People of God, nawaambia endeni mlale.
Mpumzike. Lakini wasikunje mikono kwa sababu kuna walale tu.
Walale. Walale. Piga makofi, ulale.
Endeni mlale.
Sleep. Please eat.
Ule, unywe, tembelea rafiki.
Please visit a friend. Please hang out. Please have a life.
Tafadhali kuwa na maisha mzuri
Enda kasafari hata tukutafute tukukose kwa nyumba yako. Funga mlango na kufuli.
kubwa.
Akifungeni tu milango. You know, rest is spiritual.
Hii kutulia na kupumzika ni ya kiroho. Lakini wasikose kuja kanisani. Warudi Saturday.
Unajua mimi siwezi kuwa na wewe hapo. Imagine hata ukikosa kwenda church Sunday moja kwa mwaka.
Hiyo si tafsiri.
Bora utume sadaka, bora utume sadaka. But ukikosa kuenda Sunday moja, si utarudi. Utarudi. Wacha nikwambie, unajua the thing is sometimes we think that things can't move without you.
Hiyo ni contentious. Mara nyingi tunafikiria kwamba mambo hayawezi kuendelea bila wewe.
Unajua mimi ndio treasurer. Imagine things can happen.
Unajua wewe ndo kila kitu, wewe ndo treasurer.
Watu hufutwa makazi na kampuni inaendelea.
Kampuni? Sorry.
Kampuni inaendelea wakifutwa job.
Hata tufanya nini? Hata ukifutwa kazi bado kampuni inaendelea kweli? I agree.
Please rest,
Tulia, pumzika,
sleep, eat and be still. If you have some money,
lala, kula.
kama uko na pesa mahali umeweka umeficha, nimekuambia leo toa tu 200 tu, 200. Hata sio mingi. Enda tu ujibaie kamaini.
Maini.
Maini is good with iron. Wengine wenu mnaambiwa na madaktari mko na shida ya damu na mko na 200, si ukule spinach na maini. Kula tu, imagine nothing will happen.
Hakuna kitu kitafanyika. Kula vizuri.
Ukule tu kama maini na uweke pilipili kwa umbali. Sawa Pastor Wallace, kapilipili kwa
Maini na pilipili.
Inaenda tu vizuri, inaenda tu vizuri. But the people of God, God came to set us free
Mungu alikuja kutufungua na kutusaidia kusherekea
and to enjoy. Everything that is created belongs to the Lord.
na kufurahia kila kitu ambacho kimeumbwa ni cha Bwana.
The mountains are his.
Milima ni yake, ziwa ni zake, bonde ni zake,
The ocean is his. The valleys are his. The animals are his.
zote ni zake, wanyama ni wake.
Wanyama. The final thing is please seek clarity.
Ya mwisho, tafadhali tafuta clarity.
Clarity. Clarity. Nasikia ni kama najirudia. Clarity.
Uwazi.
Uwazi. Uwazi.
Uwazi.
Some of us also are walking without clarity.
Wengine wetu tunatembea bila kuwa na uwazi wa kujua.
And the only way to get clarity,
Na njia tu ya kupata hiyo uwazi
that place.
ni mahali pale.
You see, Elijah, back to that story,
Unaona, tukirudi katika ile hadithi,
Elijah had gotten things wrong.
Elia alipata vitu vibaya.
Things in his mind, things were wrong.
Katika nia yake na akili yake mambo yalikuwa ni vibaya.
The first thing he thought is that he thought that he is the only remaining prophet.
Jambo la kwanza ambalo alifikiria yeye ndo nabii pekee ambaye amesalia.
And there God gives him clarity
Na hapo Mungu anampatia ukweli.
and tells him, you are not.
Na anamwambia si wewe peke yako ambaye ndo umesalia umesimama.
The other thing God does is he clarifies his mission.
Jambo la pili ambalo Mungu anafanya, anamuonyesha waziwazi tume yake.
He tells him, go and do this. You know, God is into details.
Anamwambia enda ufanye hii, na Mungu anaangalia mambo, kila jambo kivyake.
Anamwambia, appoint Hazael as king, appoint Jehu as king, look for Elisha, he will be your supporter.
Enda ukaweze kufanya Hazaeli awe mfalme, Jehu awe mfalme.
Yani anampanga. I'm asking you, enda utafute kupangwa na Mungu.
Right.
Unajipanga sana. Na hiyo kujipanga yako ndio imekuletea mashida. Enda kubali
Upangwe. Pangwa.
Tusimame tuombe.
Acha tuombe.
If I had time, I would have asked us to take 10 minutes, but I pray you will do that, and you'll be doing that often.
Na kama ningekuwa na muda ningeomba tukaweze kuchukua dakika 10, lakini anaomba mkaweze kufanya hivyo kwa wakati wenyu.
I also didn't mention
Na pia sikutaja
that Jesus was an expert
ya kwamba Yesu alikuwa ni shupavu
of silence and solitude.
wa unyamavu na kujitenga.
You know, he was a busy man,
Unajua Yesu alikuwa ni mtu ambaye ako na shughuli nyingi,
but often he found time.
lakini mara nyingi alipata nafasi.
You know, there was a time I read
Unajua kuna wakati nilisoma
I think it was Luke 24, if I'm not wrong.
Alisoma katika Luka 24 kama hajakosea.
The Bible says in those final days of Jesus,
Biblia inasema katika nyakati hizo za mwisho za Yesu,
there is a place it says
kuna mahali anasema
that he retreated
ya kwamba alienda kujitenga mahali
every day.
kila siku.
Nani ashaisoma hiyo?
Nani ameshaisoma hiyo?
It says that it is like a small portion, you can miss it.
Kuna kama mahali padogo ambayo inasema,
That go check Luke 24, somewhere there.
enda angalie Luka 24,
He says that Jesus retreated daily.
ya kwamba Yesu alikuwa kila saa anajitenga kila siku.
If Jesus, our King,
Kama Yesu mfalme wetu
understood the purpose of retreating,
alielewa nguvu ya kujitenga,
and it is in that place of retreating
na ni katika mahali hapo pa kujitenga na alisikiza Mungu,
that he had God. It was there that he was strengthened for the ministry that he was ahead of him.
na hapo ndo alitiwa nguvu kwa ajili ya huduma ambayo ilikuwa mbele yake.
When he was sweating blood,
Wakati alikuwa anatokwa jasho ya damu,
the Spirit of God was giving him strength for the cross.
Roho wa Mungu alikuwa anampatia uwezo wa kuvumilia.
So you are not Jesus, I am not Jesus.
Wewe si Yesu na mimi si Yesu,
And I am not retreating, yet our Savior was retreating.
na sijitengi ilhali Mwokozi wetu alikuwa anajitenga.
People of God, please rest.
Watu wa Mungu, tafadhali pumzikeni.
People of God, retreat and seek God.
Tafadhali pumzikeni mkimtafuta Bwana, mjitenge mtafute Bwana.
Just go before the Lord and ask him to help you.
Enda tu mbele za Bwana ukaweze kumuomba, ukamwambie akusaidie kuwa na unyamavu.
Some of us tunatafuta pesa sana.
Aha.
Tuko busy kwa makanisa na mabiashara.
Aha.
Tuko busy wa mama sana kwa mafamilia zetu na watoto. Unalea, unalea tu, yani one thing after the other.
Yes.
But God is asking us, can I talk to you?
Mungu anatuuliza, je, naweza kuzungumzia?
Can I give you direction?
Je, naweza kupa mwelekeo?
Can I treat your heart?
Je, naweza kutibu moyo wako?
Yani Mungu anakuambia gauge yako iko empty. You are running on empty.
Unakimbia ilhali hauna chochote.
Father God, may you help us this morning so that God, we may learn this discipline of silence and solitude.
Mungu kaweze kutusaidia asubuhi ya leo, ndiposa tukaweze kuwa na hii nidhamu ya unyamavu.
Even Daniel would set a time every day to pray.
Hata Danieli alitenga muda wa kuomba kila siku, mara tatu kwa siku angeomba.
3 times in a day he would pray. I pray that God, you will help us to lay down all the burdens of this world.
Naomba Bwana utatusaidia kutoa mizigo ya ulimwengu.
All that running to get recognition, running to get money, running to serve, running to do things.
Kimbia ndiposa tukaweze kutambulika. Tukimbie ndiposa tukaweze kupata pesa. Kukimbia ndiposa tukaweze kufanya mambo.
Help us, Lord, to be still and know that you are God.
Utusaidie Bwana kunyamaza na kutulia na kujua ya kwamba wewe ni Mungu.
Teach our hearts to rest.
Tusaidie kupumzika.
May we rest in your embrace.
Tufunze Bwana kupumzika.
May we allow ourselves to be treated by the Lord.
Bwana ukatusaidie kuruhusu ukaweze kututibu
Those that have been wounded in the past,
wale ambao wameumizwa hapo awali,
those that have gone through difficult times, may you receive the treatment of the Lord.
wale ambao wamepitia hali ngumu. Unaomba ukaweze kupokea matibabu ya Bwana.
May God treat our weary hearts.
Naomba Mungu akaweze kutibu mioyo yetu.
May God treat our burdened hearts.
Mungu akaweze kutibu mioyo ambayo imejaa mizigo.
May you get clarity.
Mungu akaweze kusaidia kupata ukweli.
May you get perspective.
Mungu akaweze kupatia mtazamo mpya.
May you receive the food of the Lord that is in the Word of God.
Ukaweze kupokea chakula cha Bwana ambacho unapatikana katika neno la Bwana.
May we be nourished in the name of Jesus.
Tukaweze kuhuishwa tena katika jina la Yesu.
Father, take away the pain in the hearts of your people.
Bwana, angalia ile uchungu kwa nafsi ya watu.
Holy Spirit, may you heal your people.
Roho Mtakatifu kaponya watu wako, ukawatie nguvu tena, ukawainue tena,
Holy Spirit, may you strengthen your people. Holy Spirit, may you lift your people. Holy Spirit, may you speak to your people.
ukawazungumzie tena,
Holy Spirit, may you heal our minds.
ukaweze kuponya nafsi zetu, ukaweze kuponya miili zetu, ukaweze kuponya hisia zetu, ukaweze kutuponya, ukaweze kutuhudumia Bwana.
May you heal our physical bodies. May you heal our emotions. May you heal us all around. Minister to us, O God, in this place of silence and solitude, in this place where we are waiting on you.
Mahali hapa pa unyamavu, mahali hapa ambapo tunakungoja,
As the deer panteth for the water brooks,
kama ayala atafutavyo maji,
so my soul thirsts for you.
na nafsi yetu Bwana ya kutamani.
And that's what Elijah did.
Na hivyo ndivyo Eliya alifanya.
He went to the mountain of God.
Alienda katika mlima wa Bwana
And the Lord Spoke to him.
Na Mungu akamzungumzia.
And the Lord ministered to him.
Na Mungu akamhudumia.
And the Lord strengthened the prophet of God.
Na Mungu akamtia nguvu tena.
And the Lord recommissioned him and gave him an assignment in that place where he was alone.
Na Mungu akampa tume. Akampa tume mpya mahali hapo ambapo alikuwa peke yake.
May God help us.
Mungu akaweze kutusaidia.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
God bless you.
Amen. Barikiwe.
Amen. Amen. Let's appreciate Pastor with a mighty hand clap. Thank you so much. That is a powerful word. Bwana Yesu asifiwe. One thing I love with Grounded Conference, tunapewa neno ambao hatujazoea kuyasikia. Like that word is not common, but it is the truth. That God would want us to have a moment of silence and solitude. Na tunashukuru sana. Let's appreciate our minister again. Thank you so much. God bless you. Thank you for the ministry of the Word of God that is so powerful. At this moment, I want us, the praise and worship.